Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa channel yetu pendwa ya Mtavassy TV Online. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, pia nimtakie ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali wa sahabati ghurri mayamin. Amma ba'd, ndugu yangu katika imani, na Maalim Jafari Mtavassy tena kwenye kipindi kingine tena maridhawa cha tafsiri za ndoto kama desturi ilivyo. Leo tutatazama tafsiri ya mtu aliyeona makaburi. Ndoto hii nimepata mashtaka yake huko WhatsApp, tena mashtaka makubwa na mengi zaidi, kwamba watu wamekuwa wakiuliza na wakiambiwa kwamba ndoto hiyo msingi wake ni majini mahaba tu, hakuna jibu lingine. Sio kweli, sio kila ndoto mtu atakayeona yuko makaburini eti anasumbuliwa na mashaitani ya mahaba, eti kwamba anasumbuliwa na wachawi. Sio kweli. Ndoto hii ina maana nyingine nyingi kwa mnasaba wa hali zake. Tutatafsiri ndoto hii kwa mnasaba wa hali ambayo mtu ametokea kwa kukutana nayo hali hiyo. Mfano, mtu ambaye ataona anapita katikati ya makaburi ikawa muda wa mwangaza, ndoto yake itajulisha juu ya kujitenga kwake na watu, kwamba mtu huyu amekuwa anapenda sana kujitengatenga na watu wengine. Ndoto yake inaweza ikajulisha hilo. Pia mtu mwingine anaweza akaona ndoto hii alafu akawa ni binti ambaye ni azba, mwanamke ambaye ni azba, hajaolewa. Basi ndoto hii akiona itajulisha kukaribia muda wake wa kuposwa na kuelekea katika maisha ya ndoa. Na ndoto hii hii mtu anaweza akaona katika usingizi wake katika njia nyingine, akaona kana kwamba yeye anapita makaburini, lakini ikawa ni wakati wa usiku. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni ndoto ambayo haiashirii mazuri, inaashiria kuharibikiwa katika baadhi ya mambo yake, labda kuna jambo analiendea katika wakati huo. Hali kidogo ya afya haiko vizuri, usishangae nazungumza kwa mafua mafua kwa mbali. Inaweza ikatokea mtu akawa anaona mwanamke binti hiyo anapita makaburini katika wakati wa usiku, katika usingizi wake, ndoto zake. Hili itakuwa anajulishwa ya kwamba mambo yake anayopanga wakati huo yatakwenda kombo. Pia hata mwanamume akiona hili litajulisha kwamba mipango yake inakwenda kuharibika. Na pia mtu anaweza akaona anapita makaburini mchana, asubuhi, ama majira ya laasir, na anapopita akawa anaomba dua pale kwenye yale makaburi, anawaombea watu makaburini dua. Hii ndoto ina maana 7 mpaka 8 au 9, 10, maana pana sana, na tafsiri yake itakuwa ni nzuri. Mara nyingi ni ndoto ambayo hujulisha masala mazuri, masha Allah. Tafsiri yake ya kwanza hujulisha mtu huyu kuondokewa na majonzi na huzuni zinazomwandama kwa wakati huo. Kama mtu huyu anasibiwa na matatizo, ana majonzi, ana shida ya nafsi, humumi zimekuwa nyingi, basi ile fa inna farij Allah inathibiti hapo kwako sasa hivi. Tabasam kwamba unakwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Allah Taala anakuondosha katika matatizo na kukupeleka katika maisha mengine mazuri. Kama umekuwa ukiomba dua katika kipindi hiki cha karibuni au umefanya maombi kwa masiku kadhaa nyuma, sasa unasubiri result, majibu, matokeo ya kile ulichokifanya, basi kwa kuona ndoto hii itakuwa ni miongoni mwa bishara, ndoto ambazo zinambashiria mtu kujibiwa dua zake. Hii ni miongoni mwa ndoto za aina hiyo. Pia ni dalili ya kurefuka umri, ni dalili ya kurefuka umri maisha yake. Mtu huyu anajulishwa kwamba maisha yako wewe yatakuwa ni maisha marefu, ni maisha marefu. Unajulishwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Lauhil Mahfudh amekuandika wewe, umeandikwa kwamba utaishi miaka mingi. Kama una miaka 60 unaona hii, fahamu kwamba una ziada ya umri wa kuishi. Tamasaki vizuri na ibada. Na pia mtu mwenye madeni akiona ndoto hii ni ishara ya yeye kunasuka na kulipa madeni yanayomwandama. Lakini makaburi mtu anaweza akayaona mengi sana katika ndoto kwa wakati fulani. Hii kama yatakuwa ni makaburi mengi na haijaambatana na dua, ni ishara ya mambo kuharibika, kuishi maisha ya ufukara au kupata maradhi.
Katika maisha yako, na yatakuja kukusumbua sana maradhi hayo. Mtu anaweza akaona anaingia kwenye kaburi. Hii ina maana gani? Anaingia kwenye kaburi na hajatoka, ni katika ndoto mbaya. Kuingia kaburini na kuto kutoka ni katika ndoto mbaya. Umeingia kaburini likafikiwa kaburi, au umeingia kwenye kaburi alafu ndoto ikaishia hapo hapo. Hii ndoto itakuwa na fasiri mbaya. Katika tafsiri zake ni kwamba unaweza ukafungwa gerezani, au kama kuna matendo uliona yakiwa yanaendelea, basi inaweza ikajulisha kuwa ndoto yako hiyo inakujulisha kuwa upo salama. Lakini mara nyingi ndoto hii hujulisha watu kwenda gerezani au kusibiwa na mashaitani au kufungika katika riziki, mambo yake kwenda kombo upande wa riziki. Na hii ukiona hivyo, basi pana mikono ya watu imeingia hapo katika kukufanyia hasadi ili mambo yako yaende mrama. Na pia tafsiri ya kuona mtu anatoka kaburini, iwe aliingia akawa anatoka au ndio anatoka tu katika kaburi, hajui aliingia muda gani, au ameingizwa kaburini akazikwa baadaye akatoka, ni ishara ya kunasuka kutokana na matatizo. Lakini wanazuoni wameafikiana ndoto hii ni mtu kusamehewa na kupata toba kwa Mola wake. Hivyo basi mtu huyu ataishi maisha yaliyokuwa mazuri. Karibu sana MTAVASSY TV Online, na Maalim Jafari Mtavassy. Karibu tena kwenye kipindi kingine cha tafsiri za ndoto. Kama hauja subscribe channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini ya video yetu hii ambayo unaangalia, kisha gusa alama ya kengele, fungua notification ili upate ndoto zetu nyingine ambazo zitakuwa zinakuja huko latest video. Utakuwa unaona nini ambacho tunakizungumza, bishara ambazo tunazitoa. Watu wamekuwa wakielezwa mambo ya hovyo hovyo kutokana na maono yao ya usingizi na wakiambiwa majambo ambayo hayapo sawa sawa. Tena wengine huko ni watu wa ajabu sana. Inafikia hatua mtu anamwambia mwenzake kwamba aisee, mimi nimeona katika usingizi eti kana kwamba eti ninaingia kwenye kaburi. Hii ina maana gani? Akamwambia aisee, yani watu wote wanaoota hiyo wanatolewa na wachawi nje, wanakwenda kuroga huko. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haipo hivyo. Karibu sana MTAVASSY TV Online. Karibu tena kwenye kipindi kingine maridhawa cha tafsiri za ndoto, MTAVASSY TV Online. Ujumuike pamoja nasi upate elimu hii. Tunakualika pia katika grupu letu la WhatsApp, ujumbe wa ndoto. Hili grupu litakufanya upate elimu mbalimbali itokanayo na ndoto, na lakini ukiingia huko kuna malipo. Wanaokuja WhatsApp wanalipia ujira mdogo sana kwa mwezi.